Advocate Hajra kutoka Member Aton Company Limited atakuja kutuambia machache kunako wanawake. Karibu da Hajra.
Asalamu alaikum kwenu nyote. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Hajra Mungula, ni wakili wa kujitegemea na niko hapa kama ilivyokuwa imetolewa utambulisho, ni mmoja kati ya waongeaji wa siku ya leo, ambapo nitaongelea mada inayohusu changamoto zinazowakabili wanawake katika jamii ya sasa ya Tanzania, yani challenges facing women in the modern Tanzania societies. Nitajaribu kuibua kwa kadri nitakavyoongozwa na Allah zile changamoto ambazo zipo bila ya kutoa suluhisho lolote, na mimi nitakuwa nimejikita zaidi katika changamoto ambazo zinaikabili jamii ya sasa hivi. Suluhisho itakuja kutolewa na mwongeaji atakayefuatia baada yangu. Awali ya yote, kwanza ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sote kufika hapa leo na kushiriki katika semina hii adhimu. Na zaidi ya hapo pia ningependa kuwashukuru waandaaji kwa kunipatia mimi fursa hii kuweza kuwa nanyi katika siku ya leo. Kama nilivyoelezea, mada yangu ni kuhusiana na changamoto za wanawake katika jamii ya sasa hivi. Ni wazi kuwa jamii yoyote inapokuwa inakuwa na changamoto ndani yake. Tanzania ambayo tunaishi sasa hivi sio ambayo ilikuweko miaka iliyopita. Kwa hiyo pale ambapo jamii yoyote inakuwa, basi kunakuwa na faida na hasara za ukuaji wa jamii husika. Na Tanzania haiko peke yake, ikiwa ni sehemu ya ulimwengu na yenyewe pia inaathiriwa na zile faida na hasara za ukuaji ambao unakuwa uko katika kipindi hicho husika. Hivyo katika hili nitaelezea changamoto zinazowakuta wanawake kwa kuangalia, nimezigawanya mara tatu: changamoto za kijamii, changamoto za kisiasa pamoja na changamoto za kiuchumi. Tukianza katika changamoto za kijamii, kuna swala zima la afya. Afya ya mwanamke sasa hivi imekuwa ni changamoto, tofauti na vile ambavyo tunatarajia. Mwanamke inapotokea amebahatika kushika mimba, inatakiwa iwe ni furaha, kwani anakuwa anaongeza familia na kuijaza dunia. Lakini hali ilivyo sasa hivi ni tofauti, kwani mwanamke yule anapokuwa mjamzito, ile yenyewe inakuwa inampa mawazo mengi sana, hajui hatima yake ni nini pale ambapo anakuwa amekaribia kujifungua au kipindi chote kile cha miezi 9 akiwa na kile kiumbe katika tumbo lake. Katika hili, afya ya mwanamke kuhusiana na afya ya uzazi inakuwa na changamoto kubwa, na hizi changamoto zinatokana na mfumo ambao tuko nao, yani nikiongelea kwamba huduma za afya kuwa hafifu, afya ya uzazi kwa mama mjamzito na watoto. Pamoja na hiyo pia kuna swala zima la kisababishi cha yule mwanamke ama, na nikiongelea mwanamke naomba kwamba na cover wote kuanzia mtoto mdogo kuendelea makuzi yake mpaka anapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo kuna watoto wadogo wa kike ambao wanakuwa wanapata mimba wakiwa bado wadogo. Hii peke yake inahatarisha maisha ya yule mtoto. Kuna takwimu ambazo zilitolewa na Wizara ya Afya Novemba mwaka 2013. Inaonyesha kwamba kwa upande wa Tanzania vifo vya mama mjamzito katika population ya wananchi milioni 44 ambayo inakisiwa kuwa ndio population ya Tanzania, vifo vya mama mjamzito Tanzania inachangia 0.5% ya dunia, kwamba Watanzania tuko milioni 44. Duniani population inakadiriwa kuwa ni watu bilioni 7.015. Lakini Tanzania tunachangia 3% mpaka 5% ya vifo vya mama wajawazito na watoto, vifo vya dunia. Hii inamaanisha kwamba katika kila wazazi 100,000, basi tuna takwimu zinaonyesha kwamba kuna vifo 454 kwa upande wa Tanzania, kwamba wazazi 100,000 wa mama wajawazito ambao wanatarajiwa kujifungua 100,000, basi kati ya hao 454 wako kwenye hatari zaidi ya kupoteza maisha yao, aidha ya mama ama mama na mtoto au mtoto peke yake. Kwa hiyo hii tayari inakuwa ni changamoto, kwani inatarajiwa kwamba ikiwezekana tusahau hili swala, huduma za afya ziwe zimekaa sawasawa, mtoto wa kike kuja kushika mimba awe ni kile kipindi ambacho maungo yake yanamruhusu kufanya hivyo. Tukifikia katika level hiyo ndio tunaweza tukasahau hivi vifo vinavyotokana na matatizo ya afya kwa upande wa kina mama. Pia katika swala la changamoto za kijamii kuna swala jingine linalohusiana na elimu. Elimu kwa upande wa mwanamke, elimu kwa upande wa mtoto wa kike. Hii nayo imekuwa ni changamoto kubwa sana katika jamii yetu. Serikali ilianzisha mpango wa kuhakikisha kwamba watoto wote waliofikisha miaka 7 wanakuwa enrolled katika shule za msingi. Kumeanzishwa shule nyingi tu zimefunguliwa, tumezoea kuziita sana kama shule za kata, na kwamba inalazimishwa mzazi ambaye atakutwa na mtoto aliyekuwa na miaka 7 na zaidi yuko nyumbani, hayuko shule, yule mzazi anashtakiwa. Kwa hiyo hii ikasaidia kuweza kuongeza enrollment, usajili wa wanafunzi shuleni, shule za msingi, wakiwemo na watoto wa kike. Kusajiliwa, wanasajiliwa wengi kuingia darasa la kwanza. Lakini changamoto ambayo tunaipata, je, wale ambao wamesajiliwa ndio hao hao waliokuja kumaliza darasa la 7 baada ya miaka 7? Jibu linakuwa ni hapana. Mtoto wa kike wengi wao na hii watoto wa kike wengi wao wanakuwa wanaishia njiani, na wanaishia njiani kwa sababu nyingi. Unakuta kuna hiyo ambayo nilitoka kuelezea awali, ambayo ni mimba zisizotarajiwa za umri mdogo. Mtoto wa kike yuko shule ya msingi, lakini anakumbana na vishawishi vingi, matokeo yake anaishia kupata mimba na anashindwa kuendelea na masomo yake. Na pale ambapo anapata mimba akiwa mdogo, ndio inarudi tena kule katika zile changamoto za kiafya. Mimba shule atashindwa kuendelea, tayari kaishapata ujauzito, shule anakuwa ameshindwa kuendelea, ameshapata ujauzito, lakini pia maisha yake yako hatarini. Tunarudi tena kwenye ile changamoto ya kwanza. Takwimu ambazo zimetolewa na Basic Education Statistics in Tanzania zinaonyesha kwamba katika mwaka 2011 watoto wa kike 610 hawakumaliza shule ya msingi, yani kulikuwa na dropouts 610. Na katika mwaka 2012 watoto wa kike 5157 walikuwa ni dropouts katika shule za sekondari. Hapa tunaweza tukaona hii namba ni kubwa ama ndogo, lakini tukumbuke kwamba kuna wale ambao hawamo katika hii namba. Kwa hiyo uhalisia ni unatisha zaidi kuliko jinsi ilivyo hapa, kwamba wanafunzi wengi wanaingia shule ya msingi ama shule ya sekondari, ila hapo katikati wanakumbana na vikwazo vingi, vishawishi vingi, hawa mabinti wanashindwa kumaliza shule. Kwa hiyo tunaendelea kulea jamii ambayo watoto wa kike wengi wanakuwa hawajaenda shule, na once akishapata mimba, uwezekano, ingawa kumekuwa na mjadala sana kwamba huyu mtoto arudi aendelee na shule, lakini kiuhalisia hata yeye mwenyewe kwanza anajihisi kaishakuwa mtu mzima, akiingia darasani Akae na wenzake asome, kama ni shule ya msingi wenzake wanacheza, yeye anaanza kwenda kunyonyesha mtoto nyumbani. Kwa hiyo mwenyewe taratibu taratibu, kidogo kidogo anaanza kujisideline na mwisho wa siku anajikuta hayuko kabisa shule. Kwa hiyo hii pia ni changamoto. Na katika hizi mimba za utotoni zinakuja na mambo mengi, pamoja na hilo swala la madhara ya kupata mimba wakati viungo havijaruhusu, lakini pia kuna swala zima la HIV AIDS ambalo hili sio tu kwa watoto wadogo, lakini ni kwa jamii yote ya wanawake. Wanawake wako more exposed katika risk za kuambukizwa ukimwi kuliko ilivyokuwa kwa wanaume. Kwa hiyo hii pia ni changamoto kwa wanawake Tanzania, kwamba tunaishi katika jamii ambayo kwa mtoto mdogo amezungukwa na vishawishi vingi. Mtoto anakaa kijiji hiki, anatakiwa atembee umbali wa kilomita 20 kuweza kufika shule. Kuna matangazo naamini wengi tunakuwa tunayaona hata kwenye TV. Sasa hivi kuna moja ndo naliona liko common zaidi. Kuna binti anakuwa anatapika, dada yake anaenda anamsema kwamba umemtia aibu baba, umetia aibu familia. Yule binti anaambia lakini sio hivyo, alikuwa ananisaidia, ananipa lifti. Huyu binti alikuwa yuko shule ya sekondari, lakini akaishia kupewa mimba na dereva wa bodaboda, akashindwa kuendelea na shule. Haya ni matangazo ambayo somehow yamekaa yanachekesha chekesha au sijui yamekaa vipi, lakini ndio uhalisia wa jamii ambayo tunayoishi. Kabla ya hili kulikuwa na tangazo jingine la binti anasema sidanganyiki. Ambao hawadanganyiki ni wachache mno. Kati ya mabinti 30 kuna uwezekano mmoja au wawili ndio wawe hawadanganyiki. The rest, asilimia kubwa wanadanganyika. Na sio tu wanadanganyika, wanashawishika. Hata kama mtu alikuwa hataki kufanya hilo tendo, lakini anajikuta kwamba kaangukia humo, na mwisho wa siku anakuwa ameharibu maisha yake. Ila hii ndio jamii ambayo tunayoishi. Watoto wetu wa kike hawako salama. Wale wakaka ambao wanakaa vijiweni wanakuwa wanamwangalia yule yule mtoto wa kike mdogo, huyu namwongelea yuko primary school. Akifika shule darasani, mwalimu anayemfundisha anamwangalia yeye. Akirudi nyumbani, kuna wakati unakuta kwamba unakaa sijui na mjomba au na nani, pia anakuangalia wewe, yani wanakuwa wanamtamani. Kwa hiyo ni kama vile tumezoea kusema ni manyang'au fulani hivi yamekaa yanatamani kumrarua yule binti dakika yoyote. Kwa hiyo hii ndio maisha ya mtoto wa kike ambaye anaishi katika jamii ya Kitanzania ya sasa. Katika swala hapo hapo katika changamoto za kijamii pia kuna swala la utu wa mwanamke katika jamii. Utu wa mwanamke ukoje katika jamii tunaoishi sasa hivi? Hii pia ni changamoto. Utu wa mwanamke umeshuka kwa asilimia kubwa. Mwanamke sasa hivi katika jamii tunayoishi, ili aonekane ni wa kisasa zaidi, atatakiwa afanye mambo ambayo hayaendani aidha na dini yake wala na tamaduni yake. Ili binti mdogo uweze kuonekana ni wa kisasa, lazima uvae mavazi fulani, yani ndio perception iliyokuwa vichwani kwa watu, uvae mavazi fulani hivi ambayo yatavutia watu nini, wanasema first impression matters. Sasa to some people their first impression is on how sexy you look. Naomba niite spade a spade katika nikiwa naongea tafadhalini. Kwa watu wengine first impression ili avutike kukaa kuongea na wewe akusikilize ni jinsi gani unavyoonekana, how sexy you look, umevaa vipi and all that. Ukienda binti sehemu, hata kama unatafuta kazi, hii inakuwa ni changamoto kubwa tu sana. Umevaa umejifunika funika kama tulivyovaa wengi wetu hapo, hiyo pekee inaweza ikawa ni kikwazo cha wewe kutosikilizwa au hata usipate kile kitu unachokitafuta, sababu unaonekana huyu ni mshamba fulani, vivi kweli ataweza kucope na haya mazingira? Kwa hiyo jamii yenyewe inaendekeza mwanamke ambaye ule utu wake unakuwa umeshashuka fulani. Wewe ndio utaonekana bora katika jamii ambayo tunaishi sasa hivi. Ukiwa na msimamo tofauti, kuna neno wanatumia sana siku hizi, utasikia na hii inaweza ikawa inatoka hata kwa Waislamu wengine, yule naye kala Rasulullah zimemzidi. Kwa hiyo you are not part of them kwa sababu wewe ni kala Rasulullah zimekuzidi. Kwa hiyo tunakaa katika jamii ambayo mwanamke aliyekuwa bora ni yule mwanamke ambaye utu wake umeshuka. Ni wachache sana wanaweza waka excel wakiwa bado na principles zao zile zile, kwani utaweza kukumbana na vikwazo vingi sana. Kwa hiyo hii nayo nikaona kwamba ni moja kati ya changamoto, kwani jamii inakuforce wewe uishi maisha fulani ili uweze kukubalika ndani ya jamii. Changamoto nyingine ni zile ambazo ziko kiupande wa kiuchumi. Mwanamke wa Kitanzania sasa hivi anaishi maisha ambayo uchumi wake na uwezo wake wa kuweza kufanya shughuli mbalimbali, income generating activities, unakuwa ni mdogo sana. Mwanamke wa Kitanzania ili aweze kutoka kusuccess katika maisha, inabidi aweze kujiingiza katika mambo mengine ambayo saa nyingine hayako, yani tamaduni yake yeye haimruhusu kufanya hivyo. Sasa hivi kuna swala zima la vikoba ambalo ndio linatutoa wengi, kwamba mtu ana vikoba vikundi vitatu, vinne, vitano. Jumapili, Jumamosi leo naenda kwenye kikundi fulani, Jumapili naenda kwenye kikundi fulani. Kila siku ambao mtu yuko free anaenda kwenye kikundi ambacho ndio kinamuingizia kipato. Wanasema kunini, vyama vya kusaidiana katika shida na raha. Sasa huko katika shida na raha tunakuwa tunaweka hela, hela ambayo unasaidiwa, unapewa ile hela, alafu kunakuwa na a certain amount of riba ambayo inatakiwa uweze kuirudisha, na ukiangalia kiuhalisia ile riba ambayo unaambiwa urudishe, umekopeshwa 100,000, mwisho wa siku unatakiwa urudishe 140,000, 130,000. Hapa ile mkopo ambao unakuwa umekupa kuweza kukusaidia wewe kiuchumi, kiuhalisia hauna msaada mkubwa sana kwako, kwani unatakiwa uanze kufanya mradi from scratch. Mradi wewe umeupigia hesabu, mradi unaotaka kufanya ni wa shilingi 10,000. Nimeenda kwenye kikundi nimekopa shilingi 10,000, lakini natakiwa nirudishe 13,000, 14,000. That means umepata tu shilingi 7,000 ama 6 ya kufanyia ule mradi, alafu nyingine inabidi uirudishe katika kikundi, kikundi ambacho hakikuweza hata kukupatia wewe training ya jinsi gani ya kuweza kusimamisha ule mradi wako mpaka huo umesimama. Kwa hiyo unakuwa ukishapewa ile hela, kikubwa ambacho kinatizamiwa pale katika kikundi au hata taasisi nyingi za fedha ambazo ndo ziko hivyo sasa hivi, sababu wanasema bila kutoza riba wao hawatengenezi faida. Kwa hiyo wakishakupatia zile pesa, kuna amount ambayo unawaachia wao, alafu wewe unabakia na kile kidogo, ndo uende ukaanzie from scratch, ambapo hata kabla ya kufika robo, kwa sababu ile ni business idea ulikuwa nayo tu kichwani, uliwaza kwamba nitaenda kufuga kuku kwa shilingi 10,000. Wakati unajenga jenga mabanda, you come to realize kwamba ile 10,000, 6,000, kwa sababu nne umeshaacha kule ya riba, haitoshi. Kwa hiyo umechukua mkopo, umewapa faida ya 4,000 ya riba, afu kukufanyia ile biashara uliokuwa unaitaka imeishia kwenye mabanda. Unashindwa kuendelea labda kurudisha ule mkopo ambao ulitakiwa wewe uweze kukufinance ukukwamue kiuchumi. Matokeo yake yanakuwa ni nini ukishindwa kurudisha? Wanakuja kukuchukulia vitu vyako ambavyo ulivipatia tabu kwa kutoa jasho lako kuvi-earn mpaka pale ulipofikia. Kama kwenye vikundi vidogo vidogo ndio unakuta watu wanakuja nyumbani wanabeba TV, wanabeba makochi, wanabeba nini. Kwa hiyo unakuwa umeingizwa katika dimbwi la umaskini zaidi kuliko vile ambavyo fikra yako ilikutuma kwamba nikienda kule nitakuwa nimesaidika. Kwa hiyo kuna hiyo challenge, lakini pia Uwezo wa mwanamke kushindana kibiashara na mwanaume pia unakuwa ni mgumu, kwani kwa nature tu ya wanawake jinsi alivyo, mwanamke hayuko that much aggressive. Kwa hiyo unapowaweka katika meza moja ya kibiashara, kwa asilimia kubwa zaidi yule mwanaume ataweza kuexcel zaidi kuliko inavyokuwa kwa mwanamke. Na katika swala zima la changamoto za kiuchumi, kuna swala la mirathi, hasa mirathi kwa upande wa Kiislamu, kwamba hapa kumekuwa na changamoto nyingi kwa upande wa wanawake. Wanawake wa Kiislamu hawakatai mirathi kama ilivyoainishwa katika Qur'an, ule mgawano wake, lakini changamoto inakuja ni katika jamii inayotuzunguka. Je, kile kidogo, ile thumni ya yule mama mjane ambaye kafiwa na mume wake kweli anaipata? Unakuta hata ile ambayo yeye anatakiwa kuwa allocated na yenyewe pia haipati. Ni kwa sababu gani? Jamii ambayo imetuzunguka, na hii ukiongelea familia pia, wanaona hata kile kidogo ambacho mwanamke yuko anatakiwa kukipata ananyang'anywa, hapewi, kwamba yule mumewe kafa naye atajijua mwenyewe. Kwa hiyo hii inapelekea kwamba mwanamke anazidi kudhoofishwa kiuchumi. Mwanamke anapojaribu kwenda kutetea haki yake, kama kwenda mahakamani au vipi juu ya hii, itatoka argument ya kwamba anapinga kugawana, kupewa mirathi kutokana na dini. Lakini in most cases mwanamke huyu anakuwa hapingi kile ambacho kimeainishwa katika Qur'an, bali ni yale manyanyaso na unyang'anyi ambao umefanywa na jamii inayomzunguka hata katika kile ambacho yeye anatakiwa kukipata. Pia kuna swala jingine la changamoto za kisiasa, na katika hapa tutaangalia nafasi ya mwanamke katika uongozi na kufanya maamuzi. Hii nayo imekuwa ni changamoto kubwa tu sana kwa sasa hivi, na ni changamoto kwa sababu kumekuwa na schools of thoughts ambazo zinatofautiana. Kuna mwanamke ambaye wanasema kwamba tunataka 50-50, haki sawa bwana, kila ambacho anafanya mwanaume na sisi tunaweza kufanya iende iwe hivyo hivyo. Hiyo ni one school of thought. Lakini kuna school of thought nyingine ambayo yenyewe imeenda mbele zaidi, inasema hapana, mwanamke inabidi, kwa sababu amekuwa akionewa kwa muda mrefu, basi mwanamke huyu inabidi yeye apatiwe hata affirmative action, yeye awe zaidi. Lakini katika hili tunachojaribu kukiangalia ni kwamba wanawake hawapingi, na sidhani kama kuna ambaye anakuwa na nia ya kunyang'anya ule uwezo wa mwanaume kuwa ni kiongozi wa familia, kiongozi katika jamii. Lakini changamoto kubwa inayopatikana hapa ni kwamba pamoja na kwamba mwanaume atakuwa ni kiongozi, ila mwanamke anatakiwa achukuliwe kuwa kwamba na yeye ni nguzo imara katika familia, nguzo imara katika jamii, kwani mwanamke huyu ndio anakuwa ana jukumu kubwa la kuweza kukuza familia, kulea watoto. If you go wrong in a woman, then you are going wrong on the whole family. Kwa sababu yeye ndo anakaa na watoto muda mrefu, yeye ndo atawa impact. Kama anataka kuwanywesha sumu watoto atawanywesha sumu, as in kuwajaza wazimu vichwani kwao, mtoto awe yuko mtukutu, mtoto awe na chuki nini, vyote mwanamke ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna changamoto ya mwanamke, ule value yake, thamani yake katika familia inakuwa haiko. Na katika hili unakuta kwamba mwanamke ambaye let's say ameolewa, kunakuwa na swala zima la gender based violence, unyanyasaji wa kijinsia. Kuna hii changamoto ambayo ni kubwa na inakuwa kwa kasi sana. Mwanamke unakuta kwamba anafanyiwa unyanyasaji wa hali ya juu, aidha na mumewe ama na mwenza wake ama kama ni ndugu.
Kunakuwa na unyanyasaji ambao wanawake wanakuwa wanafanyiwa. Kwa upande wa Tanzania, takwimu zinaonyesha kwamba unyanyasaji wa kijinsia kwa upande wa wanawake uko kwa 44%. Wanawake kati ya miaka 19 mpaka 49, wengi wao wanakuwa wameshafanyiwa huu unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo hii nayo inakuwa ni changamoto kwa upande wa mwanamke. Na unyanyasaji wa kijinsia uko wa aina nyingi. Sio necessarily mtu aje akupige, sio necessarily ubakwe, lakini unaweza ukakuta kwamba yule mwanamke ananyanyaswa kisaikolojia. Hii nayo ni changamoto ya kufanywa kwamba yeye siku zote aonekane kwamba ni mtu wa chini, mtu asiyejiweza kwa lolote, mtu ambaye anahitaji msaada throughout. Kwa hiyo hii nayo inakuwa ni changamoto. Sasa baada ya kuzimaliza hizi changamoto, kuna moja ambayo niliamua kuiweka isimame peke yake, na hii ni changamoto ya kiutandawazi, hasa kwa watoto wa kike ambao tunaishi katika jamii ya sasa hivi. Katika hii changamoto ya utandawazi kumekuwa na mtihani mkubwa sana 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 kwa mtoto wa kike kuweza kuhimili mikiki mikiki ya utandawazi wa dunia tunayoishi sasa hivi, yaani ni mtihani. Na katika hili unakutana na mtoto wa kike huelewi ni mdoli ama ni kitu gani, utandawazi. Kwa hiyo tumeamua kuadopt maisha ya kimagharibi zaidi. Unakuta mtoto wa kike nywele kaeka feki, kuna mpaka message ilikuwa inatambaa juzi juzi ya kuchekesha chekesha. Nywele feki, kope feki, kajaza ma makeup, mavazi alovaa havieleweki. Ukiuliza nini, ni umagharibi zaidi. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto. Na changamoto hii ya utandawazi inaathiri sana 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 watoto wa kike to the extent that kuweza kupoteza uhalisia wao. Mtoto wa kike katika kufanya hilo anakuwa kwamba inapelekea hata yeye kupata magonjwa bila kuweza kujitambua. Mtu inafikia stage watu wanaamua kujibadilisha mpaka rangi. Hajra, mi leo ni Mswahili, lakini you meet me after some few months na kuwa sijui ni mzungu au ni kitu gani. Baada ya kutoka katika ile stage ya kuwa mzungu, kinachofuata ni kansa, kinachofuata baada hapo ni umauti. Lakini yote haya ni nini? Ni kwa ajili ya utandawazi. Tunashindwa kuhimili ile mikiki ya utandawazi. Na pia kuna swala zima katika, na hili nalo niliweka peke yake, niliamua kuweka zile changamoto zinazohusu wanawake general, na kwa sababu wengi wetu ni wanafunzi wa chuo, then katika swala zima la elimu vyuoni nayo inakuwa ni changamoto. Na hizi changamoto ya elimu vyuoni iko pande zote mbili. Kwa sababu nimeenda chuo, ninataka nitoke kimaisha, mwisho wa siku nipate lile gamba langu ni graduate. Then kuna upande wa walimu. Walimu yani wanaona kwamba watoto wa kike ni halali yao kabisa. Ukifanya mtihani ukimaliza, we siku zote umeshikwa, day one to day last, kila siku umeshikwa, umeshikwa, umeshikwa. Ukienda kuongea na mwalimu ili akuachie, anakwambia achia mambo yetu yale. Sasa hii inakuwa ni changamoto. Lakini pia kuna huyu binti ambaye ni mwanafunzi wa chuo, yeye mwenyewe yuko tayari kujirahisi kwa chochote. Thamani tena ya mtoto wa kike, tunarudi pale, inakuwa imepotea. Anaona as long as mimi ni binti, mtoto wa kike, I'm beautiful, I can get whatever that I want. Kwa hiyo I will use myself, yani nitajitumia mimi to get me where I want. And ninavyojitumia mimi specifically, I mean I'm gonna use my body kunipeleka pale ninapotaka kufika. This is totally wrong. Kwamba kwa sababu mimi ni msichana, naenda kwa mwalimu, nitamforce yule mwalimu, nitamtengenezea mazingira ambayo ye mwenyewe kuna wakati yule ni binadamu anashindwa kuchomoa. Unaona? Kwa hiyo akishashindwa kuchomoa, baada ya hapo nitapewa zile marks ninazozitaka, nitafanya UE yangu, nimepita. Sasa inabidi kuweza kujiuliza, utatumia hivyo wangapi?
Chuo utapita. Nikishamaliza chuo nikiwa naenda kutafuta kazi kwenye interview, I will also do the same, nitapita. Nikiwa ofisini nikitaka promotion, I will also do the same, nitapita. Kwa hiyo hii ndio maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Kuna changamoto ambazo zimetengenezwa na jamii ziko, lakini kuna changamoto ambazo zimetengenezwa na mfumo kama hizo za afya, yani kutokuwa na huduma bora za afya, jamii kuangalia mwanamke wa kisasa ni wa namna gani, lakini kuna zile ambazo tumezitengeneza sisi wenyewe kama watoto wa kike, kwamba mtu anaona kwamba nitatoka kwa vyovyote vile, nikijitumia mimi mwenyewe nitaweza kutoka. Na pia kingine ni uwezo wa mtoto wa kike kushiriki katika ufanyaji maamuzi. Hii nayo imekuwa ni changamoto katika jamii zetu. Kuna nafasi ya mwanamke kama mwanamke ambayo imekuwa ikipigiwa makelele sana, lakini kuna huyu mwanamke ambaye ni mtoto wa kike, yeye ana nafasi gani? Grupu la watoto wa kike ni grupu ambalo jamii imelisahau. Hakuna sauti ambayo ina advocate kwa haki za watoto wa kike per se, kwa sababu unavyoongelea mwanamke, mtoto wa kike pia ni mwanamke, lakini kuna wale watu wazima, alafu kuna hawa ambao tufanye wako katika teenage kuanzia miaka 15 huko na kuendelea endelea mpaka 23, 24 fulani. Hii ni grupu ambayo imesahaulika, ni grupu ambayo ya wanafunzi waliokuwa wako shule za sekondari na ambao wako vyuoni. Na kiuhalisia hii ndio grupu ambayo inakumbwa na changamoto nyingi sana, kwani kuna wengine wamediriki kusema kwamba kitendo tu cha kuwa wewe ni msichana uko katika teenage in itself is a risk, yani unakuwa tayari uko vulnerable kimwili, kunakuwa na misukumo ya ndani ya mwili wako ambayo inakutuma na kukusukuma kwenda kufanya mambo kadha wa kadha. Lakini pia jamii inayomzunguka yule mtoto wa kike na yenyewe pia inakuwa inamwangalia vipi. Kwa hiyo tuna hii changamoto ya hawa watoto wa kike kusahaulika. Kama kuna jitihada zozote ambazo zinafanyika, then zinakuwa ni jitihada za labda taasisi binafsi kuweza kuangalia hawa watoto wa kike, lakini hakuna kitu madhubuti kuweza kuangalia. Ni watoto ambao miili yao inakuwa inachemka, kuna tunasema neno mihemko, inachemka zaidi, inawatuma waende wakafanye mambo mengi. Kwa hiyo hii nayo ni changamoto ya jinsi gani ambavyo hawa watoto wa kike wanavyochukuliwa na hizi jamii zetu. Na hapo nimefikia mwisho katika changamoto ambazo zina face mwanamke katika jamii ya sasa ya Kitanzania.
Naona tumejua, tumefahamu changamoto nyingi, changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wanawake, na kubwa zaidi ni propaganda. Tuliwekewa propaganda kwamba wanawake sio chochote, si lolote, tuko marginalized, na ile propaganda sisi tukaikubali, tukajikubali kweli sisi sio lolote, si chochote. Tukiangalia sehemu mbalimbali kuna mifumo ya elimu, kunakuwa kuna maksi special maalum kwa sababu ya watoto wa kike na max maalum kwa sababu ya watoto wa kiume. Hilo pia sisi tukalichukua kwamba yes, nimefaulu, mimi si mtoto wa kike, nimepata hizi 60 sijui 3, nitaenda tu kwa sababu ya mwanamke wangu. Kwa hiyo propaganda tuliwekewa na sisi tukazikubali hizo propaganda, kumbe imekuwa ni tatizo kwetu. Kabla sijaendelea, naomba nitambue uwepo wa director wa kituo cha utamaduni wa Iran, pia nitambue uwepo wa Dr. Alidina. Tumeweza kufahamu changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Kwa mbaya zaidi ni hiyo propaganda, vile vile tunakosa viigizo, role models. Tumechukuliwa specifically wanafunzi wa vyuo kwa sababu ndo ni kama icons, ni mabalozi ambao tukirudi huku katika jamii yetu tunatakiwa tuielimishe jamii kunako wanawake. Lakini mbaya zaidi sasa hivi Tunakosa viigizo. Watoto wa chuo tunaigiza watu wa mtaani. Watu wa mtaani, mimi nataka niwe kama Wema Sepetu. Who is Wema Sepetu by the way? Ni mtu tu wa mtaani, na sio Wema Sepetu anataka kuwa mimi ni muige Latifa kwa sababu ni msomi wa chuo kikuu, kwa sababu ni msomi katoka college, lakini tunaiga watu wa mtaani na sio watu wa mtaani wanatuiga sisi. Mwisho wa siku inaenda katika hizo zote changamoto ambazo zinatukumba. Kabla tujaendelea, kuna kipengele cha contribution katika mada iliyotolewa, ila kabla tujaendelea hapa tuwe tunajiandaa na kuchangia mada iliyotolewa ya Advocate Hajra kutoka Member Attorney Company. Tunashukuru sana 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 kwa mada yako, ilikuwa nzuri, ilikuwa mada nyeti sana. Tumejitambua wapi tuna gwaya gwaya. Ni Women Day, lakini tunaweza tukajiuliza kwa nini na men are just around? Kwa nini na wanaume, kwa nini na wababa wako hapa? Wako hapa kama mabalozi, wako hapa kama wao sehemu ya jamii ambayo imeendekeza ile propaganda. Wako hapa kama sehemu ya jamii ambao wao pia wana practice, wanaona kweli wanawake hatuna lolote si chochote. Kwa hiyo hapa wamewakilisha wanaume wengine, wakirudi huko watakuwa mabalozi wazuri, wataenda kuwaambia wenzao kwamba wanawake tulikuwa tunawafikiria sivyo. Wanaweza wakafanya vitu vikubwa zaidi, wanaweza wakawa wafanya biashara wakubwa zaidi and the like. Kama alivyosema, sisi ndio tunaweza tukaiharibu jamii na ndio tunaweza tukaiokoa jamii, kwa sababu shule au mafunzo ya mtoto yoyote yule yanaanzia kwa mwanamke ambaye ni mama kutoka nyumbani. Kwa hiyo kama tutakuwa hatujitambui, kama zile changamoto zitaendelea kuwepo, pia na watoto tutakaojifungua tutawarithisha the same changamoto, watakuja na the same notion na notion ile ile na changamoto ile ile ambayo sisi tulishaikubali kwamba si lolote si chochote.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mimi langu sio la mchango isipokuwa ni swali kulingana na mada ya kwanza ambayo ametoa madamu hapa ya kuhusiana na changamoto ambazo zinamkumba mwanamke, hususan akiwa amezungumzia swala zima la uzazi, maana matatizo ambayo anapata mwanamke wakati wa uzazi, na akagusia sehemu ya kwamba mwanamke anapopata uzazi au anapojifungua wakati akiwa na umri mdogo. Ikiwa leo ni siku ambayo amezaliwa Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam, ambaye ndio bibi wa mabibi wote duniani ulimwenguni, tunaonyesha kwamba yeye aliolewa akiwa na miaka 9 na alifariki akiwa na miaka 18, na kufariki kwake alikuwa tayari ameshazaa watoto wanne na alikuwa ana mtoto mwingine ambaye alikuwa bado yuko tumboni. Sasa labda swali langu linakuja hapa kwamba ni umri gani hasa husika ambao mwanamke anaonekana kuwa viungo vyake vimekomaa na kuweza kujifungua? Ikiwa kama tuna dokta hapa, Dr. Aldin, anaweza akatusaidia kujibu swali hili vizuri zaidi. Asante.
Namshukuru sana mzungumzaji Bi Hajira ambaye yuko hapa, na pia tuna fahari kwamba ni mwanafunzi wetu pale Al-Muntazir Islamic Seminary, na tunampongeza sana kwa juhudi anazozifanya, na inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie na ampe taufiki. Kwa sababu mada hii inazungumzia masuala ya changamoto zinazowakabili wanawake katika jamii tuliokuwa nayo. Ukweli ni kwamba zipo changamoto nyingi kama tulivyozisikia hivi sasa, lakini tunakabiliwa pia na changamoto nyingine hapa, na hii changamoto pia inabidi tuiangalie vizuri. Mara nyingi huwa hatuioni. Mwanamke ukweli, katika historia nzima haki zake amenyimwa, na ndio maana jamii zetu zina matatizo mengi, sababu ukimdhulumu mwanamke, bila shaka ile jamii umekwisha kuidhulumu, haiwezi kaenda. Sasa hivi kwa kuwa mwanamke amedhulumiwa katika ulimwengu wa magharibi, wamekuja wanawake wanataka haki zao, na wamekuja wanaume wakasupport movement hiyo ambayo tunaita ni feminism movement.
Sasa hii peke yake ni changamoto. Hawa wanawake walokuja wanaomba haki zao na wakapewa support na hawa wanaume. Hii movement peke yake imekuwa katika extreme nyingine. Kuliko kumpa mwanamke zile haki zake za kimaumbile, wametafuta kumpa haki sio zake. Na hapa ndipo ambapo tumekwenda mrama zaidi. Kwa hivyo hii ni changamoto ambayo inaotukumba. Kuliko kumkomboa mwanamke na kumrudishia haki zake, imekuwa mwanamke anadhalilishwa zaidi katika mfumo huu ambao ni feminism. Kwa hiyo tuna haja ya kuliangalia hili vizuri inshallah.
Katika kujibu hilo swali nitajikita zaidi katika, si daktari mimi, naomba niseme hivyo, dokta ataongea zaidi kiupande wa kisayansi. Mimi si daktari, naomba niseme hivyo, na dokta ataongea zaidi upande wa kisayansi. Lakini inasemekana kwamba mtoto wa kike kuanzia miaka 15 mwili wake ndio unakuwa umepevuka viungo vyake kuweza kushika mimba. Kwa hiyo, na pia tukiangalia katika jamii ambayo tunaishi sasa hivi, miaka ya nyuma haikuwahi kuwa tatizo, na ndio maana kama ingekuwa ilikuwa tatizo kwa kipindi hicho, basi kati ya vitu ambavyo manake wale watu waliokuwa hawamkubali mtume walikuwa wanatafuta kila hila ya kuweza kumwangamiza, na hatukusikia kokote akiongelewa kwamba mtoto wake kaolewa akiwa mdogo ama hata yeye kaoa mwanamke mwenye umri mdogo, ikionyesha kwamba ilikuwa ni kitu kinachokubalika katika society. Siku zinavyoenda, naamini zaidi kutokana na mfumo wa sasa wa maisha, vyakula vinavyoliwa na kila kitu, upevukaji umekuwa unaenda kitaratibu. Sio daktari, hii ni reasoning ambayo tumekuwa tukiifanya. Upevukaji unakuwa unaenda kitaratibu kiasi ya kwamba mwanamke tena kuweza kushika mimba katika umri ule. Kuna ambao wanaweza wakaenda mpaka wakaamua kujifungua kwa miaka 9 wakajaliwa kupata watoto wao, lakini imekuwa ni kitu cha hatari sana kutokana na mfumo halisi wa maisha ya sasa hivi. Hauruhusu viungo vya mtu kupevuka upesi na kuweza kuwa vikakamavu. Hiyo ndio reasoning ambayo tumekuwa tukijaribu kuifanya, lakini tutaipata zaidi ya kisayansi kutoka kwa dokta.
Asante. Namwomba dokta atupe ufafanuzi zaidi wa kidaktari.
My dear brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullah. The question about the safety of pregnancy and delivery at a young age. Biologically speaking, when the girl achieves puberty, there are certain fundamental hormonal changes that take place in her body, all of them designed to enable her to become reproductively active. So the breasts begin to grow, the uterus, which is of a very small size, suddenly begins to expand. And one of the first signs that she is now beginning, not she is actually, beginning to become ready to bear a child is her first menstrual period, which is medically known as the menarche. The Sharia says that menarche, the first menstrual blood flow, is to be considered as her sign of bulugh. That means she has attained puberty according to the Sharia, and therefore she is mentally and spiritually mature, so that now God's address and commands can be delivered to her. So salah and saum and other ibadat become wajib.
And all the prohibitions become restricted on her, the halal and the haram. Lakini, compared to the past, over time, this beginning of puberty and the appearance of the menstrual flow has shifted. It is no longer 9 years, it is shifting towards 12, 13 years, depending on different societies and the degree of development, the culture, the nutritional state, the health state of the community. That's number one. Number two, you notice that the girl is only allowed to become married once she becomes baligh. Before that, only a contract of marriage by the permission of the guardian is allowed, but the marriage cannot be consummated. She has to become baligh. In the Quran, one of the signs of bulugh is mentioned in Surah Nisa, chapter 4, verse number 5. Wabtalu al-yatama. If you have a yatim, by definition a yatim is a fatherless person. If this girl doesn't have a father, she is young, she is not baligh, she has not attained puberty and majority, she's still a minor. Therefore she needs somebody to protect her interests and to provide for her needs. In the absence of the father, you need a caretaker. Lakini, if the father, deceased father, has left behind some estate property which this yatim can inherit, you, the caretaker, should not give the money to this young girl till you first test her for her financial maturity. The ayah says, وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ, till they become sexually mature. She's already now experiencing her menarche. فَإِنْ آنَسْتُمْ مِنْهُمْ رُشْدًا فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ. When you find that they have attained financial maturity, now give them their wealth that belongs to them by irth and by inheritance. When is this financial maturity? Financial maturity means she is now mature enough to be able to recognize the value of money, to be able to know how transactions are conducted so that she is not deceived and fooled into entering transactions to pay more for an item that does not have the worth or the value for which the money is being asked for. She knows how to plan her budget, she knows how to save, she knows how to spend wisely. She has the financial maturity. Now you can give it to her. Number two. Number three, so marriage depends on her becoming reproductively active biologically. It depends also on her financial maturity. Number three, we're no longer living in simple agricultural societies. Societies have now evolved and developed to become modernized. In a modernized society, any active, effective member of the society needs fundamental basic education. Primary school education, beyond that secondary, beyond that tertiary. If the education requirement for her to become effective is such that she should complete her secondary education so that she develops the necessary social maturity, educational maturity, intellectual maturity to be able to function effectively in this society. So we wait for the marriage to be delayed till an appropriate time period. So the answer to that question is yes, technically she is baligh at 9 years of age, but baligh by body is just one indicator. There are so many other parameters where she has to attain maturity. Asante.